Kwenye ufunguzi wa Vision 2050 kwamba lazima tuwe na reforms katika sekta ya fedha.
Na 50, ndio. Reform zipi ambazo wewe unazisema kwamba hizi ni za ulazima sana ambazo labda sasa hivi bado hazijapewa kipaumbele?
Kwa mfano leo Tanzania hapa benki zilivyo ni kwamba hawezi kutoa mkopo wa zaidi ya kiasi fulani kwa kampuni fulani, kwa sababu mitaji ya benki ile bado ni midogo. Tumeamua kuwa na benki nyingi sana ambazo zenye mitaji midogo midogo, badala ya kuimarisha benki chache ambazo zinaweza kutoa mikopo mikubwa kwa ajili ya uwekezaji mkubwa. So reforms zinatakiwa kufanyika. Moja ya reforms ni hiyo, kuangalia leo mimi nikitaka kuanzisha biashara ya dola milioni 100, sina uwezo wa kupata huo mkopo kwa Tanzania, lazima nitoke nje ya Tanzania kupata huo mkopo. Sasa hiyo inamnyima fursa Mtanzania kuingia katika biashara kubwa. So ana pamoja na changamoto za kupata mkopo hata mdogo, lakini kiwango anachoweza kupata katika kukopa kufanya biashara ni kidogo bado ukilinganisha na fursa na biashara ambazo Watanzania wangeweza kufanya. Kwa hiyo Watanzania wana uwezo wa kufanya biashara, lakini wanahitaji kusaidiwa kwa kuireform financial sector, lakini pia kupata kipaumbele au kusaidiwa bila uoga wowote kuwapendelea Watanzania katika baadhi ya shughuli ambazo wanaweza kuzifanya. Tunakwenda hatua kwa hatua. Tulikuwa mwanzoni kabisa Watanzania tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya kitu, bado tulikuwa wachanga mno. Tukasema tulete wawekezaji wa nje ili uchumi ushike kidogo, lakini tumefika pahala ambapo Watanzania wanatakiwa kusaidiwa kwa kupewa upendeleo ili waweze kuwekeza na faida zile ziweze kuanzisha biashara nyingine hapa hapa nchini.
Unadhani upendeleo huu hakuna? Kwa sababu hizi ndio kauli ambazo zinasemwa.
Upendeleo hamna, lakini kuna baadhi ya na sisemi kwamba hii ni sera ya nchi, hapana, lakini kuna kutokuaminiana kwamba Mtanzania anaweza kufanya biashara hii.
Ndio.
Mimi nasema nchi zote ambazo zimeendelea, ukichukua Korea Kaskazini, Korea Kusini, sorry, ukichukua Malaysia, ukichukua Uturuki, ukichukua nchi za Arabuni, nchi zote hizi zimefanya upendeleo wa makusudi kwa wawekezaji wa ndani na ndio zimeweza kuwa kiuchumi. Sasa mifano ipo mingi ambayo tunaweza kuiga ya namna ya kupendelea Watanzania ili waweze kufanya shughuli, lakini na sisi Watanzania inabidi tusherehekee Watanzania wanapofanikiwa, badala ya kubeza na kusakama watu na kuwaita wezi wakati ni wazi kwamba sio wezi. Inabidi tubadilike mindset. Tendo mindset ya Watanzania inabidi ibadilike. Tumehalalisha na kuaminisha Watanzania kwamba umaskini ni kitu cha kawaida na kwamba wale walioko juu tuwashushe chini na wao wawe maskini, na watu wanaona kwamba hili ni jambo la kawaida. Lakini hilo ni kosa kubwa, kwa sababu umaskini sio jambo la kudumu. Ukithubutu, ukijitahidi na ukapata msaada, utatoka kwenye umaskini. Lakini unapofika unaona watu wanasherehekea na kubeza wafanyabiashara walioko nchini kwa kuwaaminisha Watanzania kwamba sisi tunatakiwa kubaki maskini, then tunakuwa na problem kubwa sana ya kuweza kwenda mbele. Tusifike mahala tukasherehekea umaskini. Lazima tuangalie, badala ya kumshusha yule aliyoko juu, Tuangalie namna ya kumpandisha huyo aliyoko chini naye aweze kwenda juu. Hiyo ni mindset ambayo inabidi tuibadilishe, na Watanzania inabidi waanze kuelewa kwamba biashara, kufanikiwa ni kitu cha fahari, sio kitu cha aibu.
Wewe sasa kwa kuwa tajiri Mtanzania, wewe unaweza kujivuna vipi kwamba haya unayoyasema umejaribu kuyafanya kwa Watanzania wengine?
Kwanza mimi naajiri watu 7,000
Kwenye kwa jumla sekta mbalimbali katika makampuni yako.
Naajiri watu 7,000. Na katika manunuzi yangu nanunua kutoka kwa maduka na suppliers wa Kitanzania. Kwa maana hiyo nimehamasisha biashara katika maeneo ninayofanya biashara. Nina maagent zaidi ya 1,000 nchini wa gesi. Hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanauza na wapa bidhaa, wanauza na wao wanakuwa wafanyabiashara wanaokwenda mbele. Ukiacha mawakala wa kampuni zangu zingine, kwa mfano kampuni yangu ya simu, kuna watu maelfu ya watu wanauza vouchers, wanauza simu, wanauza sim card, ambao biashara zao wanauza handsets, na wao biashara zao zinakuwa. Kwa hiyo maelfu ya Watanzania wanafanikiwa kutokana na biashara na jitihada ninazozifanya mimi. Isitoshe,
Lakini hizi ni biashara zile unazosema ndogo ndogo.
Sio ndogo, biashara kubwa. Biashara ya simu ni biashara kubwa sana. Biashara ya gesi ni biashara kubwa sana, sio ndogo ndogo. Lakini hizo biashara zinazaa wafanyabiashara katika kila wilaya, kila kijiji, kila mkoa, kwa maelfu. Kwa hiyo haya ndio mafanikio. Halafu nikipata faida, sio kwamba nachukua zile pesa nazipeleka nje, nachukua zile pesa naanzisha biashara nyingine, naanzisha viwanda vingine. Ndio maana nasema wawekezaji wa ndani wakifanikiwa wakapata faida, hiyo pesa inazalisha biashara nyingine, inazalisha ajira nyingine. Mtu wa nje akija anajikita kwenye biashara yake, faida yake anaipeleka nje, anakula yeye na watoto wake na ndugu zake kula alikotoka. Mtanzania akipata faida yake atakuja yeye na ndugu zake na rafiki zake na jamaa zake hapa nchini na kuanzisha biashara nyingine. Leo alikuwa na biashara ya kuuza gesi, kesho atakuwa na biashara ya magari, kesho kutwa atakuanzisha kiwanda cha kutengeneza mifuko ya mbolea na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana nasema mafanikio ya mfanyabiashara wa ndani ni mafanikio ya nchi nzima, ni mafanikio ya mamilioni ya watu. Kwa hiyo lazima tubadilishe hii hulka ya kubeza wafanyabiashara wa ndani na kuwatungia kila tusi wanaloifahamu watu. Nasikiliza saa ingine mitandao hii nashangaa. Huwezi kusikia hata siku moja Tido kwamba mwekezaji wa nje anasemwa, lakini Watanzania tunasemana usiku na mchana na tunasherehekea mwenzetu akisemwa. Tunawatungia watu uongo. Ukimwona mtu anapanda gari unasema huyu jamaa gari kaiba, bila hata kujua ukweli uko wapi. Sasa hii mindset tuna kazi Tido, wewe, mimi na wote wanahabari na wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla wetu, tusherehekee mafanikio ya wafanyabiashara wa ndani.